Anza.
Kwa jina naitwa Ali Kuchu, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana katika tawi hili la Malapa. Dhumuni kubwa la kuandaa mashindano haya kukusanya vijana wote wa Malapa kuwa pamoja, tuishi pamoja ili tupate vijana wengi katika mambo yetu ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwaomba ndugu zetu tusapoti mashindano haya mtaa wa Malapa.
Asante. Sasa michuano hii unaweza kuwaeleza watazamaji wetu imeanza lini na ina jumla ya timu ngapi na vijana wengi wanatokea wapi?
Haya mashindano imeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza na timu ilizoshiriki za mtaa wa Malapa timu 12 na mpaka sasa hivi tuko katika hatua ya robo finali.
Ni timu ngapi na ni zipi na zipi zilizofanikiwa kuingia robo finali?
Ni timu takriban tatu mpaka sasa hivi, ambayo leo tunamtafuta timu ya tatu kuingia robo finali. Timu ambayo ilifanikiwa kuingia ni Minazi Mikinda pamoja na Kadinoku, na leo imepatikana timu ya tatu, bado mpira ukiendelea half time.
Aha, kwa kadiri michuano hii ilivyokuwa inaendelea, mimi nimeiona kama ya tofauti kidogo kwa sababu ni katika viwanja ni vya mitaani kabisa na hata vifaa vyake nyingine naona kama ni nyavu ni vyandarua.
Ndio. Ndio.
Stahili hii nyinyi mmeigaiga kutoka wapi au mmebuni tu wenyewe?
Haya ni mashindano ya uswahilini, yani ni mashindano ya mpira wa makaratasi. Mashindano ya mpira wa karatasi ni mashindano ambayo ni chimbuliko la chini kabisa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanatoka chini kabisa katika uswahilini, yani mashindano ambayo ya uswahilini ambayo tunakusanya vijana ambao ni mpira wa makaratasi ndio mpira ambao unaotumika, na ndio maana umeona mambo yote yameenda Kiswahilini, Kiswahilini, Kiswazi swazi zaidi.
Aha. Changamoto gani mmekutana nazo katika michuano hii?
Changamoto ziko nyingi tu. Changamoto moja hapo ni pilika pilika kama unavyoziona za watu hapa na pale, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mashindano yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Aha. Fainali inatarajiwa kuwa lini?
Finali inatarajiwa kuchezwa Jumatano
Aha, katika timu zitakazopatikana, sio?
kwa timu ambazo zitapatikana.
Aha, hebu tuambie kuna motisha gani ambazo mmeziweka kwa timu hizi zitakazoibuka na ushindi?
Ni zawadi.
Naam.
Zawadi zipo. Mshindi wa kwanza atapata, tumemwandalia mbuzi na kiasi cha fedha kidogo cha 30,000, lakini mshindi wa pili naye hataondoka bure, atapata shilingi 50,000.
Aha, sasa je, mashindano haya nyinyi mmepata udhamini wowote au mmejikusanya kusanya wenyewe kuyafanya? Manake inaonekana zawadi hizi zina gharama kidogo. Hebu tueleze imepatikanaje?
Haya mashindano sisi wenyewe tumeandaa kwenye tawi letu la BUGURUNI Malapa, lengo kubwa ni kukusanya vijana. Kwa hiyo sisi uongozi wa vijana tumekaa, tumetafakari, tukaona jinsi ya kupata vijana ni kuandaa mashindano kama haya.
Asante sana.
Haya.